I'm sorry.
Relax, okay? Siendi kumfanya chochote.
Hiyo ndo dawa ya kushindana nao kubwa hiyo.
Unamuongelesha mgonjwa hash namna hiyo? Unajua huyu mgonjwa anahitaji utulivu.
Yaani brother, tokea nimezaliwa mimi sijawahi kupigwa. Piga kama unaweza.
Kwani wewe unatakaje?
Piga. Ndio tupiga.
Unajua wewe sikiliza.
Wewe No.
No, doctor sikiliza. Huyu unajua amezoea kuchezea watu sana.
Mimi nataka niue. Doris. Unataka kufanya nini?
Unaweza kusema unaendelea kuhudumia wagonjwa wakati issue yangu mimi hujafanya bado.
Don't talk those cantankerous word in front of the patient, please. Naomba uende.
Ole wako hiyo, baadaye tusionane.
Uko sawa eh? Hizi zisikutishe sana, sawa? Wakati mwingine tunapotaka kumpa mgonjwa huduma kunakuwa na misigano ya mazingira. Kwa hiyo kuwa calm, sawa eh? Na haya tutashughulika kama uongozi wa hospitali. Afya yako bado iko salama zaidi, sivyo? Sawa? Muda huu pumzika, sawa? Haya, nashukuru. Kidonda. Ai. Okay, sorry.
Tumishoana.
Sia, mbona umekuwa msumbufu hivi? Hizi habari za kufika huku wewe umeanza lini? Mara mwisho nilikwambiaje?
Tumishoana. Na shida. Ndio maana nimekuja.
No, hapana. Mara mwisho nilikwambiaje wewe? Nilishakukataza usifike hapa kwangu. Kilichokuleta nini?
Nimekuja hapa kwa sababu nina shida.
Nilijua tu. Yaani wewe ukijaga hapa kwangu hauji bila shida yoyote, lazima utakuja na kitu. Mungu wako najua umekuja na kitu hapa. Na ndio hicho kilichokuleta hapa.
Toshi, Toshi, Toshi. Hivi katika mapenzi yangu mimi na wewe, nishawahi kukulilia shida hata moja? Nishawahi kukuomba hela? Ushawahi kunisaidia kitu chochote? Zaidi ya mimi kutoka huko ndo kuja kuanza kukusaidia wewe. Kukutoa polisi, kukimbizana huku, kupelekana huku. Vyote nimekusaidia mimi. Leo kitu kidogo tu.
Sawa. Kwa hiyo ndo hizi ndo fadhila mimi nilipe, si ndio?
Sio fadhila. Siku moja moja hata mtu ana tatizo lake basi unamsikiliza.
Anyway, tuachane na mastori. Shida ya rafiki yako ni nini na wewe unataka kuongea kitu gani?
Yule rafiki yangu ana mpenzi wake. Kwa hiyo sasa mpenzi wake na rafiki yake yeye wameingilia mahusiano ya huyu. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka ni yule bwana akamatwe. Ndio hichi kilichonileta hapa na najua wewe lazima utanisaidia. Maana ushasema sio mtumishi tena.
Subiri. Akamatwe alafu?
Namchakaza chakaza tu kidogo.
Sia. Hivi ulishai kusikia au ulishai kuona mimi nikafanya issue za design hizi za mapenzi? Yaani unitoe katika mambo yangu ambayo yapo binafsi ukaniingize kwenye kazi za mapenzi. Hizi kazi nimefanya lini?
Toshi, au kwa sababu sijasemea masuala ya hela hapa, sijataja masuala ya hela ndio maana hutaki hata kusikiliza.
Usiongelee habari nyingine, mimi naongelea point nyingine. Ulishawahi kuona nikafanya kazi za mapenzi?
Basi ndio hiyo ya kwanza, nisaidie. Fanya kama unanisaidia mimi.
Never.
Kwa sababu tatizo la yule ni kama la kwangu mimi, nalibeba kama langu.
Sio rahisi. Please. Nakuheshimu sana Asia, lakini sio rahisi kama unavyochukulia wewe. Hivi vitu kwako kwa kutamka ni kawaida, lakini kwangu ni kitu kizito, kwa sababu mwisho wa siku kesi inabaki kuwa kwangu. Sasa subiri, subiri.
Haiwezi kuwa kwako.
Kwangu faida yangu ni kitu gani?
Utafaidika na mimi. Tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu. Eh? Na wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy sana kwa sababu mwenyewe nishakufanyia vitu vingi sana. Leo kunisaidia mimi kitu kidogo kweli?
Nitafaidika na wewe kuhusu nini?
Utafaidika mambo mengi.
Mapenzi. Mimi na wewe tuna mapenzi sasa hivi?
Kwani tukiarudisha ni kuna tatizo gani?
Nisikilize. Asia, mapenzi mimi na wewe tusheka, kuna hatua kubwa hapa. Nimeshangaa umefika hapa nyumbani.
Hemedi,
Naam. Naam boss.
sitaki kuona friji liko wazi.
Sawa sawa.
Linatakiwa freezer lijae vinywaji.
Sawa boss.
Lakini naona huku kuna empty kule empty. What is this bwana? Eh? Hebu kachukua vinywaji kule chini jaza huko.
Sawa boss.
Eh.
Sawa.
Weka vinywaji bwana.
Sawa.
Tuna wateja wengi sana. Wanapenda vitu vya baridi baridi. Wewe umekaa kama zindiko tu.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Umeongelea swala la polisi. Sasa mfano nimempiga bwana yake, nikatoboa macho, nikakata mikono. Kesi kwangu, nikaenda polisi.
Mimi si nipo.
Sio simple mami kama unavyochukulia. Mtendaji ni wewe, ni mimi.
Toshi basi. Toshi basi, hebu nisikilize, tuelewane tu hapa, ni kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu hivi kunisaidia katika maisha yako basi useme uweke hata historia nilimsaidia Asia kwa kitu kadogo tu hapa.
Habari yako Albert?
Safi, niambie.
Safi. Unaendeleaje?
Kidogo najisikia nafuu, lakini kidonda kinanisumbua sana. Kinauma. Hususa usiku ndo kina. Sijawahi kukuona sehemu yoyote. Sasa nashangaa unapokuja na kunioji, labda ungejitambulisha.
Mambo. Wapi hiyo? Okay, sasa usipoteze muda. Wale washikaji bwana wapo hapo. Suli kale kabwana kako kale kamekuja na mtoto mkali kishenzi, wanakula la duniani, wanakula mikuku kwa raha zao, nyama bia kwa kwenda mbele. Aya. Sasa unauliza embe kibada. Njoo jionee mwenyewe tena, ukija hapa usicheleweshe. Wewe ukifika tu mwanangu, wewe pambana naye ngumi ngumi ngumi, kichwa kama kawaida. Mimi namshika najifanyia kana nagombelezea fulani vile. Ehe. Kama nagombelezea wewe unaanza kacheche unamkuta we mpaka hasira zako ziishe. Njoo wapo, wewe chukua boda boda kama hivi, fanya haraka haraka. Wapo hapa. Kama nagombelezea, umeenda kukamata ule demu, unamkuta unamkuta unamkuta. Mpaka hasira zako ziishe. Na nakuaminia. Haya basi poa, njoo. Okay. Sawa.
Mbona umekaa kimya?
Mimi ni Usi. Ni rafiki yako, nimesimamia harusi yako. Ni mpenzi wake na Doris, haunikumbuki?
Ulisimamia harusi yangu? Kwani mimi nimeoa?
Albert.
Na Doris ni nani? Kidonda.
Albert, naomba uwe pole.
Oh wow. Karibuni. Karibuni sana.
Asante sana dokta.
Tunakutana mara nyingine tena Kenzo, sio?
Yes.
Jisikie huru na I'm so happy to meet you again.
Nice to meet you too.
Dada, I hope unaendelea vizuri. Yeah, na umeanza kunawiri kidogo. Karibuni sana.
Sasa dokta, sijui kuna habari gani kuhusiana na hii?
Wow. Tumepata Vile vipimo ambavyo nafikiri tulikuwa tunamjadili yule mtu pale nje wa Arusha, vimeshakuja vile vipimo, na kimsingi ningependa niwapongeze ya kwamba vipimo vyote vinaonekana viko sawa kabisa.
Yes, Abdul wa Arusha.
Yeah. Kwa hiyo hii hatua ya kumfanyia huduma kwa ajili ya kumbadilishia figo inawezekana kwa 100%. Kwa sasa hivi ambacho ningependa kuomba zaidi, nyinyi kama familia na marafiki wote muweze kujumuika katika mantiki moja ya kuweza kulipia huduma hii au gharama za awali ili tuweze kumfanyia kwa haraka.
Okay. Hiyo ina tatizo, yani tungependa zaidi ifanyike kwa haraka zaidi. Yaani tutafurahi zaidi hichi kitu kifanyika kwa haraka ise. Tumehangaika.
Unajua changamoto ni kwamba hatukuwa na uhakika na mchangiaji, na ndio maana kidogo imechukua muda, so hatuwezi kuifanya vile haraka unavyohitaji wewe.
Mimi mbona angesumbua mtu yeyote au mchangiaji singetokea ningetoa hata mimi figo. Isingekuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo process zingefanyika tu. Lakini ndo hivyo hamkujua. Kwa hiyo tujitahidi tu tufanye haraka haraka kidogo.
Wako wapi?
Walikuwepo.
Wako wapi sasa? Walikuwepo wako wapi?
Sasa yule mwanamke sinapenda kutumikia mapochopocho kwa raha zake, na maana kwamba amekwenda kulala duniani kwa raha zake.
Una uhakika ni yeye Shemson?
Yaani mimi nina uhakika ni yule yule anayekuja hapa kila siku anabadilisha wanawake kama ana akili timamu. Mimi nishakwambia atakumaliza yule na magonjwa ule malaya. Hi? Yule malaya. Hebu mpe kwanza glasi moja ya wine huyu. Apunguze stress kidogo. Mimi nishakwambia huyu jamaa hafai. Kuwa na mimi upate raha duniani. Mpe. Kula raha duniani. Yaani mimi nimekasirika kweli, nimekasirika kweli kweli yani.
Wewe kinachokukasirisha wewe ni nini? Kwa sababu ninaichitiwa hapa, ninaisalitiwa ni mimi. Wewe unakasirika nini?
Sababu unakuta watu wanapata bahati, lakini wanaichezea bahati. Laiti kama wewe ungelikuwa na mimi, ungeishi kama malaika katika dunia hii. I'm telling you, I'm very serious. Eti mwanamume gani kiparangondo, anajiona yeye ndo handsome boy, anakunyanyasa kimaisha. Lekanaga nangwe.
Hello? Uko wapi? Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Sasa unaenda wapi? Mimi nimekuita hapa kwa sababu nikuoneshe mbaya wako, unaona bwana? Halafu nikupumzike, nikupe sehemu upumzike kwa raha. Unaenda wapi sasa?
Bye.
Hi? Sasa wapi tena? Ama kweli wanawake walimuzao vipofu. Hi. Bwana yeye, yani Zari kweli nimekosa kosaje huyu mtoto huyu? Anyway, atanielewa tu. Kwa hiyo ndo ameniacha mimi nipate hela dunia, haiwezekani hela yangu ende vipi? Mwana wana hata ndipote, sawa? Usijali.
Kwa hali inavyokwenda bwana, ni lazima Kambona atatoa tu fedha. Vinginevyo Rebeca anafungwa. Au vipi bwana?
Lakini akiamua kukaa kimya je?
Ukishaanza option ina maana tayari hizo ni dalili za kufeli. Ni lazima tuhakikishe tunasimamia plan A. Na ndio hiyo itakayotuongoza na tutafanikiwa tu. Sawa. Mimi ninahakikisha kwamba lazima hiyo fedha itaingia mkononi. Kambona.
Anampenda sana binti yake. Anampenda binti yake. Akrasha, Akrasha, Akrasha. Mariengo. Akrasha mimi siku zote huwa namwambia, ninapotoka nyumbani bwana, tuhakikishe kwamba masuala yote tunamalizana. Sasa saa hizi tuko katika kikao, rafiki yangu, yeye tayari ana simu.
Pokea kwanza labda,
Ana maudhi. Mimi namtengenezea yeye maisha yake. Hebu fikiria fedha hii inaingia sasa hivi itatufaidisha nini? Mimi muda wangu umeshakwenda tena. Maisha ni ya kwake, sio ya kwangu.
lakini pokea kwanza.
Akrasha,
Tosha hapa.
nani?
Wewe umekataa kutoa hizo seva. Sasa na mimi nipo na mwanao hapa Akrasha. Mwanao Akrasha atapoteza maisha.
Halo? Halo?
Vipi?
Maisha ya Akrasha kwa Seva. Bila Seva, Rebeca anapotea jela, Akrasha anapoteza maisha.
Kambona.
Itoshi.
Katika siku ambazo uliniuzi, ile siku nimekasirika sana. Kweli kweli kweli, mbele ya macho yangu unaniambia kabisa eti kwamba huyu ndo nampenda, unakaa unaondoka naye. Nikasema huyu mwanamke ana akili kweli, huyu karogo huyu.
Sikiza Bakoli, nikwambie. Wewe mwenyewe uliona situation iliyotokea pale. Maamuzi niliyofanya mimi ndo kitu cha busara kwa wakati ule kufanya.
Kwa kuniacha mimi.
Sio kwamba nilikuacha, wewe mwangalie mtu mwenyewe yule. Yeye mkorofi, wewe mkorofi. Ningesema nikuchague wewe pale, unadhani kingetokea nini?
Unataka kuniambia kwamba yule bwana angenipiga mimi?
No. Ninachosema ni kwamba ungeweza hata kumuumiza pale, alafu ile ni sehemu ya watu, ina watu wengi, tungezalilika bure.
Hapo kidogo umetumia akili. Na ningempasua. Siku ile nilikuwa na hasira zangu, halafu nilikuwa nimejipanga, niko safi kabisa. Yaani siku ile angezubutu, ningemgonga, usingeamini.
Mimi nilijua, ndo maana nikafanya vile. Sio kwamba eti nilimchagua yeye labda eti yeye ndo nampenda sana, no.
Toka lini? Wapi?
Mimi nilifanya tu kuepusha mambo yasiwe mengi. Unajua saa nyingine unaweza kufanya kitu, unarahisisha tu mambo.
Mimi nafsi sasa hivi nimeweza kukuelewa. Na nimekuelewa, na kwa kuwa nakuelewa sinaga matatizo na wewe. Nikakuangalia wakati unaondoka. Nikasema yule nini? Ile mikambakamba anayovaa, sijui vile vibodi vyao, sijui wenyewe, sijui nini, wenyewe wanatafutaga nini sijui. Nikasema hata hawaendani watu.
Okay, sawa. Lakini wewe rohoni unajua mimi niko upande gani au hujui?
Ah, hilo nalijua. Yaani mimi na wewe kwamba tunapendana kweli kweli. Lakini nakupimaga imani, pima imani siku ile. Kweli unaniacha mimi unaondoka na mabegi kisa tumeona kwamba kijumba kidogo namna hii wakati mimi nakuigizia tu pale.
Subiri sasa nikwambie. Mimi unajua pale niona kama unanifanyia dharau. Huwezi kunitoa pale ukanipeleka mimi sehemu kama ile.
Dharau.
Niliona kama unanifanyia kusudi, unataka tu kunidharau, ndio maana nikaondoka.
Jinsi unavyonijua Bakoli. Dada yako nishamwachaga kile kijumba kule. Na kakiacha kule nikamtoa nikawa naishi naye pale pale, nilikuwa nataka nikuachie wewe sasa.
Pale kwenye ile nyumba.
Ile nimetengeneza kama mchezo ili nikuweke sawa mambo, nikupime imani yako, unakuja tu unanigeuzia kibao. Wewe kunigeuzia mimi kibao?
Mimi nisingeweza kwa kweli.
Bakoli mimi ni kama mti, nikiangusha majani leo, kesho anaota mapya. Unaona? Sema unataka nini sasa? Sema unataka nini sasa hivi? Sitaki sasa hivi sijui vibajaji sijui nini, nataka uburuzike. Na wewe unapita mtaani, unapendeza, kila kitu unacho, unapata kila kitu. Kwa nini sasa kawa uishi maisha ya taabu?
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi uko vizuri, yani kila kitu kiko sawa. Kwa sababu mimi mambo ya tabu tabu, shida shida, mimi mwenzako siwezi.
Sijawahi kuferi mimi hata siku moja. Na wala sitoferi hata siku moja.
Inabidi tu iwe hivyo. Mimi siwezi shida kabisa.
Nafikiri ni kuahidi siku ile kwamba nitafanya kazi na nimefanikiwa kumkamata Akrasha. Bahati nzuri na nimeweza kumpigia simu baba yake, nikamfahamisha kwamba hakikisha tukabidhi zile silver ndio tuweze kumkabidhi mwanaye. Kwa hiyo tuna asilimia kubwa ya ushindi.
Nahisi uko sawa.
Yeah, of course. Anyway, ni hatua nzuri. Hatua nzuri, lakini kuna vitu vinanichanganya. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia Toshi, hapa tulipo sio salama tena.
Why?
Yeah.
Tatizo la kutokuwa salama maeneo hayo ni nini bosi? Na mimi sidhani kama kunaweza kukatokea kitu chochote kile. Tunapaswa kujiamini kwa sababu tayari ni watu ambao tupo katika himaya ambayo ni kubwa tofauti na hivyo ambao unafikiria bosi. Naomba ujiamini bosi. Tunapokuwa wote naomba ujiamini.
Nisikize Toshi. Wewe una jicho kali sana. Una jicho kali sana. Na nafikiri akili yako imekuwa nzuri kwenye kungamua baadhi ya mambo.
Bado unaniacha njia panda?
Zaki ni mshenzi.
Yes. Umeniamini. Nilikwambia. Nilisema siku ile. Na ndio maana mimi nataka kumpa hukumu pale pale.
Zaki, I can't believe. Yaani siwezi kuamini hata kidogo. Zaki ndiye aliyempa mimba Michelle.
Ila bosi, unajua kuna vitu vingine lazima tuwekane wazi. Yule Zaki, tukio lilomwona nalo siku ile linaashiria tayari ni madhaifu ambayo yanaonyesha katika tabia pia za nyuma.
Na samahani nikukatize.
Umeona?
Na asilimia zote kwamba yule bwana siku ile alikuwa anawapigia simu polisi. Nimejaribu kuangalia nikaona kwa sababu tayari ameshafanya tukio la ajabu, akahisi kwamba mimi nikija kubaini hilo naweza nikamshughulikia vizuri. Sasa akawa anatamani walau basi anikamatishe mbele ya polisi ili anipoteze. Ndio maana nikakwambia Toshi, umekuwa na jicho la ziada. Ulikuwa unaona kitu mbele.
Sasa bosi, naomba kitu kimoja. Yule mtoto mimi simwachi salama.